Maudhui ya shughuli ya leo kwamba tunasherehekea miaka 47 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, na ujumbe wetu ni kwamba tushiriki uchaguzi kwa uadilifu na kazi iendelee. Kwenye viwanja hivi vya Mshangano ya Luhila tumefanya kazi moja muhimu sana ya upandaji wa miti katika viunga vya shule ile ya sekondari. Ile mandhari ya shule ya sekondari ya Luhila ni nzuri, na upongeza sana uongozi wa shule ile ya sekondari ikiongozwa na mkuu wa shule Mama Maridadi kabisa, ili kuunga mkono juhudi za serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha tunatunza mazingira, kukabiliana na hali ya tabia ya nchi ambayo nyinyi ni mashahidi, mnaona hali ya hewa inabadilika mwaka hadi mwaka kulingana na uharibifu wa mazingira unaotokana na shughuli za kibinadamu. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi katika wiki hii yote ya kuadhimisha miaka 47, kila wilaya, kila kata na kila matawi na mashina tumefanya kazi ya kupanda miti ili kuhifadhi mazingira na katika hatua za kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake katika kukabiliana na hali ya hewa na hali ya tabia ya nchi. Kwa hiyo nawapongeza sana Wanasongea ya kupanda miti katika maeneo mbalimbali. Wito wangu na niitake serikali kupitia idara zake za misitu na maliasili muhakikishe mnaendelea kuotesha miche, mnaendelea kugawa miche kwa wananchi kama ambavyo mnaendelea nazo, ili mazingira nayo yatutunze. Na uchaguzi wa serikali za mitaa ndio kiashiria cha ushindi wa uchaguzi mkuu 2025. Ruvuma sisi hatuna sababu ya kushindwa uchaguzi na wananchi hawana sababu ya kutokupatia kura. Mambo mengi yametekelezwa kila sekta, ukiyataja hapa leo mpaka kesho yanaweza ikafika kesho tusimalize, lakini nyinyi mna ushuhuda mkubwa wa namna ambavyo mnaona serikali ya awamu ya sita inatekeleza. Kwa mfano Songea mjini, serikali inaanza kutengeneza barabara ya kutoka Songea mjini kuelekea Njombe mpaka Makambako, lakini itaanza na kipande cha kilomita 100. Maana yake itaanza Songea mjini mpaka Lutukira kilomita 100, na wale wananchi waliofikiwa na huduma ya ufidia watapewa fedha zao. Lakini mtakumbuka miaka kadhaa ya nyuma tulikuwa na shida ya kupata pembejeo za kilimo, tulikuwa na shida ya kupata pembejeo za kilimo kwa bei kubwa, lakini ndani ya miaka hii miwili ya Mama Samia mambo yamekuwa mazuri. Mama Samia ameweka ruzuku, leo tunapata mbolea kwa nusu ya bei ya soko. Nimeeleweka vizuri? Tuongeze kasi ya kufanya kazi, tuongeze kasi ya kukiimarisha Chama cha Mapinduzi katika ngazi za mashina, matawi, kata, wilaya na mkoa. Tuna huruma na mtu kwa sababu tunaamini na watu bado wanaamini Ruvuma kwamba utulivu tunaoendelea nao, amani iliyopo na maendeleo yanayoonekana ni kutokana na sera nzuri za Chama cha Mapinduzi.
Ilani ile ambayo uliikabidhi kwetu kwa sasa kwa manispaa ya Songea tayari utekelezaji umeshafika 90%. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuahidi tumebakiwa miezi 6 kukamilisha yale ambayo 10% ambayo imebaki. Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimesimama hapa kuishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa yale yote ambayo yanaendelea kutekelezwa. Hivi karibuni tutashuhudia vile vile mradi mkubwa wa utengenezaji wa barabara ili kupisha foleni kubwa ambayo iko pale katikati. Kwa hiyo yako mengi, na kwa kuwa tulishaeleza tutaendelea kuyaeleza. Ni waombe wananchi, ni waombe wanachama, hatuna sababu ya kushindwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Yale yote ambayo tuliahidi tumeyatekeleza. Kwa hiyo twendeni tukaeleze, ili basi wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa hatuna sababu ya kupoteza kiti chochote.